Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na ujumbe ambao mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram, na naona pia hata mashabiki huku pia wamekuja wakashadadia, wale mashabiki wa Zari wale, timu Zari hawa, unajua zile kwamba tunafahamu kabisa kwamba kipindi cha nyuma Diamond bwana alishagawahi kuagiza mbwa kwa watoto wake kule South Africa kule, na tukaona kabisa kwamba kila mmoja alikuwa anashukuru, hata Zari mwenyewe aliweza kushukuru baada ya kumpokea yule mbwa kwamba thank you papa for the dog.
Timu Zari. Kweli. Kwa watoto wake. South Africa. Alianzia moja, baadaye akaja akafuata na mwingine.
Alianziaga Nillan, alianzia Nillan alafu akafuata Tiffah, najua zile.
Mfano wa Nila ni au Tifas. Okay.
Ndio maana hata kipindi kile ambapo huyu Nillan alipopelekewa ile mbwa, watu wengi walikuwa wanasema ah, Nillan kweli hata iogopa kweli.
Yeah.
Tiffah ndo anaonekana mjasiri sijui nini, unajua zile. Sasa leo bwana, zile mbwa, unajua mbwa lazima zitunzwe. Yani mbwa
Hawa mbwa wetu ukiachia mbwa wetu hawa ambao tushawazoea tunaopiga mawe kila siku. Hawa mbwa kina Zari hawa ambao wanasema wengine mbwa wa kizungu. Wanahitaji matunzo.
Unahitaji matunzo.
Sana.
Wanakula kama watu wale,
Wale wanakula wale kwanza, wale ni wasafi kwanza. Yaani yule hata kama akitaka kujisaidia hawezi kwenye banda lake anapolala hawezi.
haji kwenye banda,
Lakini huyu mbwa wetu ambao tumeshawazoea sisi, ule mbwa wetu ambao yani anashika wasiwasi sana, wanakutana na mtu anakimbia, yani hata mtu yuko busy na issue zake, lakini akimwona tu hapa mtu nduki.
lakini mbwa sasa hivi kunywa popote tu. Na huyo ndo mlinzi wa kwenye nyumba, atakiwa azuie watu.
Tena anatakiwa alinde watu wasije kuvamia.
Kwa hiyo sasa baada ya wale mbwa bwana kutumwa, wale mbwa bwana wanatakiwa kutunzwa. Unaona, wanatakiwa kutunzwa. Sasa ujumbe wa leo wa Zari bwana na umekuja kuleta mtiti kweli kweli, mpaka mashabiki hawa design kama wakaanza kuhusisha mabibi mama wengine. So unajua tena sasa hivi kitu ambacho anakuwa anakifanya Zari au anakuwa anafanyiwa Zari, wanaangalia na upande mwingine, je, wamefanyiwa?
Okay.
Ndio maana hata leo Juma Lokole baada ya kusema kwamba Juma Lokole nani Diamond kamnunulia Zari nyumba, watu walianza kujaji kwamba je, kawanunulia na wale wengine au la hasha.
Diamond. Na wale wengine.
Sasa kitu ambacho kakiposti huyu Zari ameposti video ambapo inaonyesha gari linakuja, yani ili nahisi ni watu ambao wanashiriki ni watu ambao wanahusika katika swala zima la kusafisha mbwa, kuwasafisha mbwa, minyoo, madudu, manini manini, unawasafisha, ni kama vile wanaogesha kwa wanapulizia, pigwa dawa nini fresh, wanakuwa wanang'ara nini fresh.
Pigwa dawa. Okay.
Sasa Zari the Boss Lady akaja akaandika kwamba child support including dog grooming, kwamba akiwa na maana kwamba unapoongelea swala zima la kusapoti watoto lazima pia ugusie swala zima la ukuaji wa mbwa, ukuaji wa mbwa, utunzaji wa mbwa, kuwatunza wale mbwa, kuwalisha wale mbwa, kuwasafisha wale mbwa, yani utunzaji wa mbwa kwa ujumla.
Okay. Mbwa wanakuaje? Kila kitu yani kwa ujumla wanakulaje, wanaishishije, mazingira yao, je, wana mabanda mazuri?
Wa mbwa, yani wale mbwa. Sio tunapoongelea child support, wewe ni kutuma tu hela za Pampers, hela za chakula, hela sijui za nini.
Unawanunukia sasa kama nini, nanunua magunia matatu ya nani mahindi hapo ni wale, yani hiyo sio hiyo.
Hiyo sio hiyo.
Mzee anakataa.
Anasema kwamba hivi inahusisha pia na utunzaji. Kwa hiyo Diamond kumbe ana kazi kweli kweli. Diamond ana kazi kweli kweli.
Ana majukumu mazito mazito mno.
Ana majukumu mazito kwa sababu hapo Zari anakuambia kwamba kumbe hata swala zima la utunzaji wa zile mbwa Diamond anatakiwa participate.
Kwa maana yake nitakiwa kama ulizinunua wewe mwenyewe na akazituma, basi nitakiwa uhusike kwenye matunzo, uhusike yani mbwa anataka kula chipsi, nitakiwa ufanye kila kitu. Mbwa
Ila kumbe Zari bwana ana gharama.
Zari wa moto bana. Ndio maana yule King Bae baada ya Zari kukaa naye kumwelezea kwamba mimi nataka hiki na hiki na hiki, jamaa ilibidi achomoe akasema bana,
Inaonekana kwa siku anataka matumizi ya milioni.
nani anasema anatumia milioni 500, dola 2,000 sijui dola 5,000, dola 5,000.
Alisema dola 5,000 kwa milioni 11.
Jamani, yaani Mwijaku nani Juma Lokole ba, ndio maana sisi alimwandama akasema Huyu kabla hajapata hivyo vizuri, kashaileta mitandaoni.
Utazitumia nini? Juma Lokole Labda alikuwa anamaanisha milioni 11 ndani ya mwaka mzima.
Ndani hata mwezi anaweza hata mwezi bado tu ni hela nyingi sana. Ila mwezi kwa Zari anaweza.
Mwezi kwa Zari ni ndogo.
Ni hiyo 11 inapeleka kwa sababu kama mbwa tu hizo hapo nitakiwa zifanyiwe, Diamond nitakiwa atume pesa za kufanyiwa mambo kama yale. Kwa maana yake yani hapo tunavyoongea hivyo, ukiona hivyo kama kusema child support, Diamond katuma hela.
Manake jua Diamond kashatuma.
Maana yake wasingeweza kufanya wenyewe bila Diamond kufanyaje? Kutuma hela. Kwa maana yake Diamond katuma pesa.
Sasa hapa naona huyu shabiki akaja akasema kwamba kesho na wao wataomba pesa za kuosha paka wao. Hey, jamani hawa mashabiki hawa. Anasema kwamba kesho na wao kuosha Paka wao.
wataomba pesa paka. Nani huyo sasa?
Sijui nani ndugu yangu.
Kati ya maex wa Diamond ambao wana watoto ambao wenyewe wanahitaji ile child support na kina nani ambao mwenye paka.
Anasema kwamba child support included dog grooming, akacheka. Akasema kwamba wengine child support wanajua ni hela ya pampers na ada tu, ada za watoto wa shule. Akasema kwamba kweli Zari wewe ni baby mama levels, hata shopping za Goss lazima baba alipe. Aya. Anasema kwamba kweli kuzaa na Jay-Z hakufanyi kwamba hakukufanyi uwe Beyonce. Side chick, you should know your place.
Kwamba ukisha mimi nimezaa
Kwamba kuzaa na Jay-Z hakukufanyi
ubadilike na uanze kukuta wewe ni Beyonce.
Kwa maana yake anamaanisha kwamba hivi, anamaanisha kwamba anawapondea wale watu wale
Kama umezaa na Diamond huwezi kuwa Zari.
Huwezi kuwa Zari.
Jamani, hizi timu za kujaga watu watapigwa, ndio unakutana na Katanasha na kwamba ulikuwa semaje, uliposti ukasemaje? Hamna da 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 nakuheshimu sana. Pigwa banzi, unatulia kwanza, unazimishwa. Sasa kama kuzaa na Jay-Z hakukufanyi ubadilike kutoka kwenye jina lako na kwenda kwenye Beyonce.
Kwa hiyo right, kama labda Tanasha au Hamisa au Mwajuma Ndara Ndefu angezaa na Jay-Z, asingekuwa na maisha kama ya Beyonce.
Asinge hata siku moja, atabaki kuwa na yeye kwenye nafasi yake. Kwa Zari yeye anaomba paka pesa za kuoshea mbwa, pesa za kuhudumia mbwa wake wakae vizuri wale watoto. Pesa imetumwa, Diamond katuma pesa. Zari kumbe kumudu ni kazi. Basi tu Diamond baki nayo tu mwanamke, wengine hatutaweza. Hatutaweza. Tutaweza wapi matumizi kama mtu kama kuosha, unakuta kuosha mbwa kwa sababu watu wamekuja na gari.
Kupata tu hela chakula yenyewe ni mgogoro.
Alafu ujipate hela ya kunanili ya kutuma watu waoshe madogi. Yaani kwanza wale waoshaji tu wamekuja na gari. Kwa maana yake wanaweza kuambia hata labda dogi moja hata milioni 10 kumuosha. Hutaki acha tunaondoka na mbwa.
Dogi moja milioni 10.
Wanaweza wanakutishia maana kwamba muda wote mbwa anaanza kuuma watu na kuwa na kichaa. Sasa cha msingi itakuwa utoe hiyo pesa, kama la sivyo tukaripoti kama unafuga wanyama ambao wanahatarisha jamii. Kwa hiyo unajikuta katoa hela nyingi sana mbwa. Acha basi tunafanyaje sisi?
Malaka, kama pesa ambayo mpaka Diamond kapigiwa simu atume.
Ile ni kampuni, unajua ni kampuni la kuosha mbwa.
Kwa hiyo maana yake ni pesa ndefu.
Huwezi ukachukua kampuni, yani kampuni la uoshaji wa mbwa South Africa.
Kampuni la uoshaji wa mbwa
Alafu wewe unakuja unawaambia tu njoni tu mnioshe mbwa shilingi 10,000.
Alafu sio kama unazipeleka.
Sio kama wanakuja nyumbani.
Wow.
Sio kirahisi ndugu yangu. Tusichukulie issue ndogo hii. Hii ni swala kubwa sana.
Wewe ndio wale kina Juma Lokole msiopata taarifa kamili, mnaanza kuwadanganya watu.
Hamna, unajua mimi nawaza kwa kina, nawaza kwa sauti.
Kampuni imekufuata.
Kampuni imekufuata. Unajua ogopa sana kampuni la kuhudumia mbwa na kufanya vitu vile, wanaweka kitu kinakuwa sawa, nini maumbwa manini vitu mazingira poa, alafu wape hela ndogo, si shilingi 50,000, wametumia mafuta yao. Ni hela ndefu ndugu yangu.
Wanasema kwamba kuna mjinga mmoja anakaa kumtukana Zari wakati maisha yao hayafikii hata robo ya mbwa wa Tiffah na Nillan.
Tutafute hela ndugu yangu.
Maisha ya mbwa tunaanza kulinganisha na maisha ya mbwa.
Kulinganisha na binadamu kweli jamani. Tutafute hela ndugu yangu.
Kwa sababu kwamba acha grooming vipi kuhusiana na health insurance ya hao mbwa? Mimi siwezi kwa kweli, ni gharama sana. Health,
Bima ya afya wale mbwa. Hapo ndo utajua sasa kumbe na kusafishwa.
kwamba achana tu na kuwasafisha.
Vipi kuhusiana na bima? Kwa sababu nitakuwa mwisho wa mwezi akapimwe, je, wana minyoo? Unajua wale zaidi ya watu. Ndugu yangu, haya mambo haitaki tuingilie, maana kama mtu kama achana kusafisha tu wale mbwa, mazingira inafikia tu, je, mbwa haumwi huyu?
Mwisho wa siku atakuwa akapimwa. Kuna watu wanafuga mbwa ila wanavyoishi nazo sasa.
Unaitwa daktari wa wanyama anakuja kuangalia mbwa anaumwa, na daktari mtu amesoma anakwambia siwezi katibu kwa hela ndogo kama hiyo.
Kwa unajikuta anatumia gharama kuliko hata kina Tiffah wale madogi. Sure. Msosi kwa anatakiwa wale chakula cha maana, unatakiwa ufanyeje? Sasa ndio hivyo, utafanyeje ndugu yangu, tukubali.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.